Julai 5, 2023, mtazamaji wa EATV, karibu sana kwenye EATV saa moja, wasaa wa kupata taarifa mbalimbali zilizojiri duniani, tukiangazia habari za kitaifa, habari za Afrika Mashariki, lakini pia habari za kimataifa, bila kusahau habari za biashara na uchumi, lakini mwishoni unapata habari za michezo na burudani. Kumbuka taarifa hizi zote unaweza kuzifuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii, tukiwa kwenye mtandao wa Instagram, mtandao wa Twitter, lakini pia kwenye tovuti yetu ya eatv.tv. Lakini pia tunapatikana sasa moja kwa moja kwenye mtandao wa Facebook na mtandao wa YouTube. Kule andika East Africa TV uweze kutazama habari hii, lakini pia kumsambazia mwingine naye akatazama EATV saa moja. Mimi naitwa Exaudi Mtei, karibu sana kwenye safari hii ya kufahamu yaliyojiri kwenye EATV saa moja. Na tunaanzia mkoani Kilimanjaro ambapo jeshi la polisi mkoani Kilimanjaro linawashikilia watu watano kwa tuhuma za mauaji ya muuguzi wa hospitali ya rufaa ya KCMC Moshi mkoani Kilimanjaro. Johnson Jabir ana undani wa taarifa hiyo.
Kamishna msaidizi wa Jeshi la Polisi mkoani Kilimanjaro ACP Simon Maigwa amesema kwa kushirikiana na wananchi wamefanikiwa kuwakamata watuhumiwa watatu, wanaume na wanawake wawili, kwa tuhuma za kusababisha kifo cha muuguzi aliyefahamika kwa jina la Kudhaifa Changa, muuguzi wa hospitali ya rufaa ya KCMC. Inadaiwa Kudhaifa Changa aliuawa usiku wa kuamkia Julai 2 mwaka huu wakati akipita katika uchochoro wa mtaa wa Malindi mjini Moshi. Katika purukushani alijeruhiwa kwa kuchomwa na kitu chenye ncha kali kwenye mbavu ya kushoto usawa wa moyo. ACP Maigwa ameongeza kuwa watuhumiwa hao walikuwa na nia kumpora mali alizokuwa nazo na kwamba watafikishwa mahakamani upelelezi utakapokamilika.
Wamekamatwa watuhumiwa watatu, wanaume na wanawake wawili. Majina yao yamehifadhiwa kwa sababu wengine wanaendelea kutafutwa, kwa tuhuma za kusababisha mauaji ya mwanaume mmoja aitwaye Kudaifa Changa, huyu ana miaka 26, muuguzi katika hospitali ya rufaa KCMC Moshi, huko mtaa wa Malindi, kata ya Mawenzi, wilaya ya Moshi, manispaa usiku wa kuamkia Julai 2, 2023. Inadaiwa siku ya tukio hilo marehemu alikuwa akipita eneo hilo kwenye njia ya uchochoro, ndipo alivamia na watu hao kwa nia ya kumpora mali alizonazo.
EATV imezungumza na miongoni mwa mashuhuda wa tukio hilo ambao wamesema waliamka asubuhi na kukuta mwili wa mtu asiyemjua katika uchochoro ambao ni maarufu karibu na klabu ya usiku ya Malindi.
Ilizotoka kufungua geti ikakuta amekusanyika pale. Ilipokuwa amekusanyika pale, ikauliza nini ikaambia kuna mtu amekufa. Ikabidi tunaenda tuangalie tukio, tukakuta ni kijana amelala hapo chini.
Kwa upande wake, afisa uhusiano wa hospitali ya rufaa ya KCMC Gabriel Chiseo amesema marehemu alianza kazi Februari mosi mwaka huu akiwa amekaa kazini kwa miezi 4 hadi umauti ulipomkuta.
Sisi kama hospitali kwa kijana wetu ambaye kwa mujibu wa taarifa za polisi alivamiwa na akauawa. Kwa hiyo ni kijana wetu, ni mfanyakazi wetu, na sisi kama hospitali tumekwenda kushiriki na kama waajiri tumeshiriki katika mazishi yake, na zaidi ya yote kwa sababu sisi ni taasisi ambayo ina mamlaka na kuna mamlaka zingine. Kwa mfano jambo hili liko katika mamlaka ya vyombo vya usalama. Hatuwezi kusema jambo lolote kwa sababu kuna vyombo ambavyo vinashughulikia, lakini ni kijana wetu na ni mfanyakazi wetu ambaye amekutwa na umauti huo.
Marehemu alikuwa na umri wa miaka 26 na amezikwa Kihesa mkoani Iringa. Nikiripoti kutoka Moshi, Kilimanjaro, ndimi Johnson Jabiri, EATV.
Tutoe pole kwa wote waliofikwa na msiba huo huko Moshi mkoani Kilimanjaro.